Navuta picha nakumbuka zamani zamani, kipindi dingi anaanza kuleta mkwanja nyumbani. Mama anauliza wewe unataka kuwa nani? Namjibu msanii. Mbona sasa hujulikani? It's so funny, wanaulizana mwamba ni nani, mbona akichana? Yeah man, like a little fine. Vesi unyama azishi kai sidingo no maana kila nkichana wanaulizana ni vindo na mwamba sijai kuvuta tachiga, jibu ni big no. Harapo wakingusa wameumia like yeah. Kwa majina halisi naitwa Ramadhani Azizi, ni mzaliwa katika familia ya mzee wangu. Tumezaliwa watoto watatu, watoto wa kiume tuko wawili, mtoto wa kike yuko mmoja ambaye ndo wa mwisho. Nimesoma shule ya msingi Mwenge A, sekondari nimesoma Sumbawanga sekondari. Mimi ni msanii wa kizazi kipya kalia ya hip hop. Mimi ni rapper na kipaji changu cha muziki kimeanza kuonekana since niko shule ya msingi kama darasa la saba. Mwanzo nilikuwa si rap kama ninavyo rap now. Mwanzo nilikuwa napenda kusikiza nyimbo za wasanii mbalimbali. Kwa mfano nilikuwa napenda kusikia nyimbo za Jux, za watu wengi ambao walikuwa wana rap, wanabana, wanaimba flavor na R&B. Baada ya hapo nikawa nasikia nyimbo za Chin Bees. So kipaji changu rasmi nimeanza kukifanya nikiwa kidato cha kwanza Sumbawanga Sekondari. Kipaji changu kimeanzia hapo, lakini ukiangalia katika familia yetu kipaji kipo, kwa sababu mimi anko wangu alikuwa ni msanii wa nyimbo za band, lakini Mungu alimpenda akafariki akiwa na umri mdogo, akiwa na miaka 20. Kwa kipaji kipo nyumbani. Nimeenda kama nilivyoenda kuanzia form 1, nimefanya kipaji changu, nikawa nafanya show katika matamasha ya shule, na shule nikawa napewa support kubwa sana sana, nilikuwa na rafiki zangu, wanafunzi wenzangu ya pale ambapo ilipaswa wao wanifikishe. Lakini vile vile nilikutana na marafiki zangu, kwa sababu siku zote kila hatua lazima ukutane na marafiki wapya. Nilikutana na rafiki zangu ambao kila mmoja alikuwa na kipaji chake. Kuna wengine walikuwa comedians, kuna wengine walikuwa dancers, kuna wengine walikuwa wasanii. Na moja ya marafiki ambao nilikutana nao ni pamoja na DADDY KILLER, COINS BOY. Hao ni marafiki ambao tunafanya nao sanaa moja. Na wengine wapo, lakini wengine hatufanya nao sanaa moja mpaka sasa hivi wanafanya mambo yao, lakini hawa wawili ndo wapo nami mpaka sasa na tunafanya nao sanaa moja, DADDY KILLER pamoja na COINS BOY. Naweza nikasema mimi ni mmoja kati ya vijana ambaye nilitokea kuinspire watu wengi ambao walikuwa karibu yangu na marafiki zangu, na vile vile mimi mwenyewe nilikuwa najivunia vile, na mimi vile vile walikuwa wanani-inspire tena wao, kwa sababu ninafurahi na ninaamini kwamba mtu ukiinspire mtu na yeye akakifanya kitu kizuri tena sometime bora kuzidi hata yule muinspire, inakuwa ni kitu kizuri sana. Ndoto zangu ni kuja kuwa msanii mkubwa hapa Tanzania, si mkoa wa Rukwa tu. Ndoto zangu ni kuja kuwa msanii mkubwa hapa Tanzania pamoja na kuiwakilisha Tanzania katika tasnia ya hip hop, hasa mtindo wa rap pamoja na trap. Yeah. Haiwezi kuwa hivyo, maana hata ukiangalia historia yangu muziki ni kitu ambacho kinapita katika mishipa yangu ya damu. Kwa kupotea inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ukiangalia hata kwetu muziki umetokea kwetu katika familia kuna watu walikuwa wanafanya muziki. Kwa kupotea haitokuwa rahisi kama hivyo. Na vile vile niseme kwamba mimi nina malengo na nina focus sana katika tasnia ya muziki pamoja na kundi ambao niko nalo. Ni kundi ambao lina respect, ni kundi ambalo lina focus na ni kundi ambao liko attention muda wowote ule kufanya kitu chochote. Kwa naamini nipo ni mikono salama sana na ambayo itanifanya mimi nisipotee kama inavyosemekana kama hivyo. Kwa mkoa wa Rukwa, kwa mtazamo wangu nikiangalia, nina miaka takriban kama mitano minne katika mziki na unaelekea watano hivi. Kikubwa ambacho kinafanya wasanii wengi wa Rukwa wanakwama au hawafiki pale ambapo wanastahili kufika, cha kwanza kabisa ni katika respect. Hakuna kitu chochote ambacho hakiendi bila nidhamu, iwe katika chochote kile unachokifikiria, iwe katika kazi, iwe katika mahusiano, iwe katika kwa wazazi, iwe katika chochote kile. Respect ndio kila kitu. Lakini vile vile naangalia katika chuki. Wasanii wengi wana chuki, mtu anamchukia mtu fulani, mtu anamchukia mtu fulani. Wakati ukiangalia sisi wote ni underground. Hamna msanii yoyote ambaye tunaweza tukasema wa mkoa wetu wa Rukwa ni msanii ambaye tunaweza tukasema tukamsimamisha mbele za watu na tukajivunia. Bado hatujafikia huko, lakini tuna wasanii ambao wanafanya kazi kubwa na wanafika pale ambapo wanastahili wao kufika. Lakini kwa mafanikio makubwa ambayo tunaona kama kwa wasanii wengine bado. Lakini vile vile katika Kujikweza, wasanii wa Rukwa wanajikweza. Yaani mtu akijua kidogo basi atavimba, yani atavimba kila sehemu, atajiona. Naishi na watu wengi sana wanaofanya mziki kama wa kwetu, na vile vile tunafanya vitu ambavyo watu wanaamini, kwa sababu siku zote utakuwa na respect, utakuwa na vyote, lakini tunaangalia pia katika kipaji. Yeah, kwa katika hivyo sisi tumejikita katika respect, focus kama nilivyokuambia, na kujitune kila siku, kujipa mazoezi kila siku ambayo yanatufanya tufike pale ambapo tunahitajika kufika.